الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki ya kuendeleza darsa kama hii ambayo ilikuwa ikiendelea kwa muda mrefu. Ni darsa ya Riyadus Salihin, njia ya watu wema, na alhamdulillah shekhe letu Sheikh Ahmad ambayo anaendesha darsa kama hii, Mwenyezi Mungu amlipe mema vile kushikika, na sisi insha Allah takuwa tuendeleza darsa kama hii. Ni muhimu insha Allah taala ipate kuendelea kila jioni ya Jumamosi na Jumatano kuna darsa nyingine ambayo huwa naendesha mimi insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuendelea na kupata mambo ya kheri kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saa hizi tuko kwenye masaa matukufu, kwenye mwezi mtukufu ambayo saa hii ikiwa mwezi umeonekana, mwaka mpya wa Kiislamu umeanza, mwaka wa 1441. Inshallah tutakuja kueleza kwa ufupi hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yamaanisha nini, kuna mazingatio gani kwetu sisi na sisi twaweza kufanya vipi hijra insha Allah. Na tutaendesha darsa kwenye mlango mmoja wa Riyadus Salihin, tupate pia mazingatio, tuzunguke hapa hapa kwenye hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijra maanake ni mtu kugura, kuhama, al-intiqalu min makanin ila akhar, mtu amehamia kutoka hapa ameenda mahali fulani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka ambao makafiri walikuwa wamejaa, watu wanatufu al-Kaaba uchi, masanamu juu ya al-Kaaba, masahaba wakiumizwa, wakiuawa, yamekuwa mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya wao kutaka ama wamesema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Makafiri aliamua mambo matatu, alimkalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ama manake mambo yamezidi, wameona amezidiwa, watu wanazidi kusilimu kila siku, wanazidi kusilimu kuipata haki, na kila mtu akiipata hayuko tayari kuiwacha ile dini. Sasa wakawa wameamua, na mmoja wao alioshirikisha alishirikiana na wao ni Iblis. Kwenye Darun Nadwa wakasema, ama tumfunge asiweze kuendesha kazi, ama tumuue, ama tumtoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya kwamba wao wamevipanga vitimbi zao na mambo yao, Allah subhanahu wa ta'ala pia ni mwenye kupanga. Akaelezwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Mwenyezi Mungu kufanya hijra. Tulieleza kwenye darsa iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazipitisha muujizat zake, mambo ya kiajabu. Walimpangia, wakaweka vijana na mapanga zao tayari kutaka kumua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, pita mbele yao na hawakuoni. Na si tu hivyo, chukua mchanga wajaze kwenye macho yao hivi, warushie hivi kabisa, pita. Hivyo kwenye sura Yasin Mwenyezi Mungu asema, waja'alna min baini aydihim saddan, tumewafunika mbele yao, wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Asubuhi wangojea kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wardahu aliwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani kwake. Mapenzi ya masahaba waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia na sisi Wewe watafutwa kuuawa. Sasa amemwambia Saidina Ali, lala wewe kwenye kile kitanda ambacho mtu atafutwa kuuawa. Hawakusema akili zako ziko sawa wewe, nife mimi hata kama ninakupenda kiasi gani, mimi siko tayari kufa mimi. Ha? Akalala. Asubuhi kuamka, wakaingia kumvamia, akaambia nyinyi mwamngojea mtume kitambo ametoka, na wao usiku wamemhakikisha ameingia, wameizingira nyumba, wahakikisha hawezi kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita mbele yao. Muujiza kwanza, akapita mbele yao na wasimuone. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akamweleza Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kwamba nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu kuhama hijra. Akaambia as-suhba ya Rasulullah, taka niwe na wewe kwenye safari kama hii. Kwani afikiri ni safari kwenda Amerika, kwenda London, kwenda New York, kwenda wapi? Ni safari watafutwa kuuawa. Wakasema baada ya kumkosa pale, mwenye kutuletea habari mtume yuko wapi, ama kumua ama alete habari yuko wapi tumpate, atapatiwa ngamia 100. Ni pesa nyingi wakati huo. Wakawa wenye kwenda mbio. Muujiza ya pili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja kwenye makafiri akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakr, akawaona na ngamia yao, hata akakwenda kutaka kupeleka zile habari, yule farasi wake akaanza kuzama, kumezwa na ardhi, kumezwa mpaka akainua mikono, bas bas, sitowaambia, sitore Suraka. Baada ya hapo muujiza nyingine bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya masahaba alikuwa na wao, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume akitembea mara yuenda kwa kulia, mara kwa kushoto, mara mbele, mara nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, una nini Abu Bakr, mbona hivi? Ya Rasulullah, sitaki upatikane na shida na matatizo yoyote, najaribu kukuhifadhi. Kuingia kwenye lile pengo Gharu Thawr, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na mapenzi yake akamwambia Rasulullah, usiingie wewe, niwache mimi nihakikishe mahali kama hapa, majabali, wewe nenda leo, angalia jua na shida na zote. Akaenda Sayyidina Abu Bakr kuhakikisha amelisafisha, akahakikisha tundu zote ameziziba, kubakiwa na moja. Angalia muujiza nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makafiri walikuja kufika mpaka hapo mlangoni, mlango wa lile pengo. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, wakiinama tu hivi kidogo wanatuona hawa. Ha? Akamwambia, ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma. Ha? Akamwambia, usibabaike, sisi ni wawili, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutuhifadhi. Ha? Akawa si tu hivyo, Sayyidina Abu Bakr, muujiza mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr kwenye kuziba tundu moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mlalia kwenye mapaja zake, na mara yaona matuzi moto yakamwangukia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usoni kwake. Kaamka, kuna nini? Akamwambia Abu Bakr, kuna nini? Akamwambia, ya Rasulullah, angalia mapenzi kiasi gani walikuwa wanao na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, sikutaka kukuamsha wewe, mimi nilikuwa naumwa na nyoka, mimi na wewe tungepiga nduru tukakimbia kabisa, achilia hapo na nini, ukamwona tu ile nyoka, wacha umngojee akuume akufanye, na utaki kipenzi chako hapa audhike, usiondoke wewe, uendelee mpaka kulia na nini. Allahu akbar. Mapenzi masahaba walikuwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko tayari aende kwenye safari ya hatari hiyo afe, yuko tayari nyoka amume afe, yuko tayari Sidna Ali ibn Abi Talib apigwe na mapanga juu ya kitanda pale afe, lakini wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye safari kama hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea, akamwona Ummu Ma'bad kufika mahali karibu na Madina, wakawa wamepatikana na kiu, njaa. Kaenda kwa huyu mama akamwambia, tuangalie na sisi kitu kidogo. Akamwambia mimi sina chochote na nini. Akamwona kimbuzi ambacho chenyewe taabani, akamwambia utaniruhusu nimkamue nipate maziwa? Kwa mwambie huyu maskini, tuna mbuzi zingine zote, Huenda hichi hata kutembea hakiwezi, ndicho kimewachwa hapa, nipe tu ruhusa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma na kusoma, akamdara, akakamua maziwa, akanywa yeye, akanywa Saidina Abubakar, akanywa yule alikuwa na yeye, akawapatia na wale, akawacha na pale ya kujaa ya kutosha, akaenda zake Madina. Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaribishwa Madina. Talaa albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'i ayuha almab'uth fina ji'ta bil amri almuta'i ji'ta sharrafta almadina marhaban ya khayra da'i. Madina ilitukuka kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yuko pale. Moja kwenye wanazuoni anasema nimefika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburini, akasema haqqan ya Rasulullah, kwamba mimi niko karibu na wewe, ni kweli ama mimi naota? Na ukitoa salamu, ukimsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yajibu salamu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhijra, wama adraka mal hijra. Sayyidina Umar wakati alikana masahaba kushauriana kwamba twataka tarehe yetu ya Kiislamu ianzishwe, bidayatu tarikhi alislami. Wakawa wenye kushauriana, tuanze wenye kusema wakati aliozaliwa Mtume, wakati alitumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ianze lini? Wanashauriana wakati alipopatiwa risala akiwa na miaka 40, ama wakati alizaliwa yeye, ama wakati wa fathu Makka, ama wakati alifanya hijra. Wakakubaliana kwamba hapo ndipo Uislamu ulizaliwa vizuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufanya da'wa yake na Uislamu ukaenea wakati wa hijra, kuondoka Makka kwenda Madina. Naam ayuha alahbabu fillah, ikawa mwaka wa Kiislamu ulianza kutoka hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwa miaka 13 alikuwa Makka, akienda Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia miaka 10 ndiyo kuondoka duniani. Lakini risala yake kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imeanza na yaenea dunia mzima, na kila ipatai ile nuru huona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min dhulumati al-kufr ila nuri al-iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walimtoa kwenye giza za kufr akamtia kwenye nuru al-iman, nuru ya la ilaha illa Allah. Naam, hijra yenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema ni mtu kuhama mahali kwenda mahali pengine, na alisema na sisi pia tuwaweza kufanya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema almuhajiru man hajara alkhataya wadhunub, mtu mwenye kufanya hijra ni mwenye kuyagura machafu, madhambi madogo na makubwa. Sasa hiyo ndio twatakikana na sisi tufanye hijra. Mwenye kuwa yuko yuala riba agure awache, mwaka ulomalizika iwe sasa mambo matatu: almuhasaba, almuraqaba wat-tauba. Haya matatu inshallah tutadaria almuraqaba, mlango wa muraqaba kwenye kitabu cha Riyadus Salihin. Haya matatu kwenye kumalizikiwa mwaka tutaka mawili: almuhasaba, kujihisabu nafsi zetu, tumeendelea vipi, tumemrudhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumefanya taksir, at-tauba, kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo almuraqaba, tutakuja kueleza insha Allah Ta'ala baada ya muda kidogo. Alisema wanazuoni walichukua hijra ikawa ni moja kwenye sababu kila mwaka mwanadamu ukumbushwe na wewe pia, maa bidayati kulli sanatin hijriya alaika, wewe bi an tahjura alkhataya wadhunub, kila mwaka wakumbushwa uhame machafu na mabaya unayoyafanya, mwaka mpya ukija uanze vizuri. Kama ulikuwa mrongo, wachana nayo, ulete tauba.
Kama ulikuwa ukila riba, wachana nayo, ulete tauba. Kama ulikuwa ukifanya zina, fanya hijra, ulete tauba, uingie kwa mwenye mwaka mpya, uwe umetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa ukila dhulmu, wachana nazo, anza upya, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maamrisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Hata kusema ayyuhal mudhnibun, enyi wenye madhambi, enyi waumini. Kullu ibn adama khata, kila mmoja yafanya makosa. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, mtafaulu. Naam, hijra ambayo sisi tutaweza kufanya ni kuhama machafu, mabaya, mambo yote kwenye mwaka uliopita, mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuyahame, tuingie mwaka mpya na azma kamili kwamba mimi resolution ya mwaka huyu insha Allah ni kuhakikisha sala zangu niko jamaa. Kama nilikuwa nikifanya dhulma kuachana nayo, kama ulikuwa ukisengenya kuachana nayo, kama ulikuwa ukifanya zina kuachana nayo, kama ulikuwa ukila riba kuachana nayo. Hujui ndugu yangu Muislamu, almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal, mauti waja ghafla, hauji kukushauru kwamba mimi nataka kukuchukua. Ghafla, mara moyo umesimama, khalas, kwenye sala utakufa. Mara uko club, wewe uko kwenye club hapo wafanya yote, mara kumbe maskini wewe hata ulikuwa hujui bado nusu saa tu kuondoka duniani, kumbe waelekea mahali pachafu. Wewe enda kufanya zina, umejifanya ukapanga kila kitu hoteli. Je, ungeambiwa wewe kwamba una 1 hour kwenye maisha yako imebakia 1 hour only, ungeelekea mahali pachafu kama pale? Ungeelekea? Sasa wewe hujui hata 1 hour unayo kwenda kufanya machafu. Ukienda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala with su'ul khatima na su'ul khatima, utakuwa wewe ndio mwenye kulaumiwa. Almuraqaba tusema taka na muhasabatu nafs, lazima tujihesabu. Siku 365 takriban ya mwaka uliopita kutoka Muharram mpaka Muharram. Kwenye hizo kuna swala 1800. Ngapi kwenye hizo umeswali jamaa? Ngapi uliswali moyo wako ukiwa una khushu'? Tukisema Saidina Jibril anasimama hapa msikitini mlangoni kusema tu mwenye kusali si mwezi 12 yote kwa jamaa zile 300 1800, mwenye kusali sala za siku 30 kwa jamaa hakumisi hata moja, achukue ufunguo wa pepo. Wangapi atachukua? Siku 30 nyingi wallahi, akisema siku 7 tu, siku 7 tu, kama umeswali siku 7 ukukosa hata moja kwa jamaa, chukua ufunguo wako wa pepo. Sasa hivi nenda peponi. Wangapi atachukua? Hatakuwa na mafunguo zake, abaki hapo wote, watu wapite apite apite, moja pengine wawili, illa man rahim Allah. Rakaa 6205 sala kila siku ni rakaa 17. Mwaka mzima uliopita ni rakaa 6200 na ngapi ulikuwa na khushu'? Ngapi uko hapa msikitini mwili wako tu, lakini mwili hauko, roho yako ama moyo wako hauko na wewe kwenye biashara zako na nini. Imamu hata akiswalisha rakaa tatu, wewe akiketi akisema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, wote watatoa tu salamu. Nilikuwa msikiti mmoja mkubwa, mimi hivi karibu nasalisha salatul maghrib, rakaa ya mwisho nikaenda sajda moja tu, msikiti watu karibu 500, na kwenda sajda moja, nikimaliza nimekaa tashahudul akhir, nikimaliza nikitoa salamu zangu wote watu wakatoa salamu, hakuna hata mmoja amekusumbuka kukumbuka kusema subhanallah. Watu msikiti mzima, mimi nimekwenda nimeghafilika, ni mtu mmoja mimi, lakini 500 wote walale. Ni maajabu. Sala zetu ndizo hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturehemu. Mwaka mzima ulipita, kuna Ramadhani, kuna mengine, Qur'ani, mambo mema mangapi tulipatiliza ama ilitupita hivi hivi? Ikiwa umefanya taksir, Kwenye sala zako ni kutubia. Ikiwa umefanya taksir kwenye ulimi wako hakumdhukuru Mwenyezi Mungu ya kutosha, ni kutubia. Ikiwa umewadhulumu wenzako ni kutubia. Mwaka mpya waingia, hujui utaumaliza, hujui utaufika mwaka mpya. Sasa tumeingia, hujui kesho asubuhi kuna watu watakufa, leo usiku kuna watu watakufa, mwakani walikuwa watu, leo hawako. Na sisi kwenye safari kama hii hivyo hivyo, kila moja ni ndege yaja yapakia yaenda, yarudi yapakia wengine yaenda, sote tuko airport moja moja tu. Baba amekwenda ametangulia, mwanawe ametangulia, mama amekwenda, na wewe polepole siku yako mpaka ile booking yako imefanywa confirm na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku utaondoka mpaka imeandikwa tayari wewe. Kuna date of birth na date of death. Date of birth alhamdulillah twazijua. Tungejulishwa date of death, mastresi kibao. Bibi yako akwambie wataka chakula gani? Ni wache bana, mimi bado siku tatu naondoka. Mimi niko tu nashika tasbihia, ni wache, sitaki kula. Mtu akutume sokoni, nenda mara moja nichukule na mimi tomato, mimi nimebaki na masaa 10 wewe. Ni wache bana, nenda kwenye sujudu mimi. Mastresi yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake, ungekuwa miaka miwili ama mitatu ya kubakia kwa umri wako wewe stress, hutaki hata kuzungumzishwa na mtu. Wewe wazungumzia tu kufa. Lakini rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa umeambiwa hakikisha waishi ni kama waondoka. Ha? I'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal liakhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Dunia yako panga, nenda kazini, nunua nyumba, nunua gari, fanya, lakini ujipange ni kama kesho waondoka duniani. Usiwe ukaona mimi waghurika na dunia mbio mbio kwamba mimi nitakuwa. Wangapi wangapi wamejenga, kam taraku min jannatin wa uyun, kina Firaun ambaye alifika daraja ya kwamba kusema ana rabbukumul a'la, yule Mola mnaomsikia ndiyo mimi bana, yule anaopeleka watu peponi motoni na nini ndi mimi. Waliyadhu billah. Naam, tutakana muhasabatu nafs, tujihisabu mwaka umemalizika, umekumalizikia vipi? Umepata radhi za Mwenyezi Mungu, umepata itqun minan nar za Ramadhani, umepata Lailatul Qadri, umepata juzi Arafa mwaka uliopita na mwaka ujao usamehewe, umepata na umepata na umepata. Faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kupata khairi amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umri wake akuchezea. Mwanadamu kitu cha thamani ambacho anacho ambacho huwezi kununua kwa mamilioni ni time yako. Malaika wa mauti akija, hata ukamwambia na milioni 10 benki niongeze na mimi 10 hours only, hakuongezee. Huwezi kununua. Wakati kisha kupita, kwa heri. Muraqabatu nafs. Sasa tumesema muhasaba, kujihisabu lazima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu kwenye hadithi tutakuja kuzisoma inshallah, mtu ambaye mwenye akili sana ni mwenye kujihisabu. Ukajihisabu ni kama biashara, wafanya kazini biashara, fanya hisabu zako, ukaona umepata hasara, utafute hasara yaje kutoka wapi. Usiendelee kupata hasara, waendelea waendelea waendelea, ha? Mpaka ni kama wale Waarabu walisema amalun bila daftar, malun bila daftar, yaruhu bila khabar. Pesa bila kuandika, kujua hisabu zake, zitakukimbia bila kujua. Wapata hasara, waendelea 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 mpaka zimalizike. Na wewe mwanadamu hufai upata hasara, umri waisha, wapata hasara, mwaka uliopita umepata hasara, mwingine ulipata hasara, uko mbali na Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bora ya watu nani? Man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Kila umri wako ukiwa wazidi kwa mtu mzima, amali zako zazidi kwa mzuri, kwa ajili umri wako wazidi kupungua wewe. Kila ukienda wazidi kupungua. Kama ulikuwa na miaka 10 saa hii ulikuwa na leo ukimalizika na miaka 9. Kama ulikuwa umebakia na miaka 2 bado mwaka moja.
Kama mmoja tu ulikuwa uko mwisho, wewe uko juu ya kaburi kabisa, bado siku kidogo. Sasa huku wapanga maperfume manini, wenda kufanya zina, wafanya haya na yale, kumbe maskini Mwenyezi Mungu, kumbe maskini una masaa tu wewe, 72 hours waondoka duniani. Subhanallah, mwanadamu duniani lazima ajitahadhar. Muraqaba. Muraqaba nini? Tumesema muhasabu, jihisabu. Ukijihisabu yatakana tauba. Wewe njia kunipeleka peponi, sirata almustaqim ni hii. Nimekosea. Kuna mtu ambao saa zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele, yuko mbele yetu, tukimfuata tutafaulu, tutaenda peponi. Na sheitani kwenye njia hiyo hiyo yajaribu kukusukuma saa zote, yukupeleka huku, yukupeleka huku, akutoi ile barabara. Ukitoka hapo yeye waenda na yeye motoni. Sasa na Mwenyezi Mungu rahma yake kwambia, ukitukua njia mbaya regea, mimi niko tayari, nitakupenda. Inna Allaha yuhibbu tawabin, yuwapenda wenye kurejelea kila mara, kuregea kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sasa hiyo ni tumesema mambo matatu insha Allah tutazungumzia kuhusu darasa yetu ya Riyadhus Salihin. Ya kwanza ni muhasabatu nafs, ya pili almuraqaba, taeleza nini. Tumezungumzia tauba, lazima ipatikane zile shuruti tauba, si kwamba mdomo tu wasema tauba, lazima zipatikane zile shuruti ambazo zimeelezwa mbele. Almuraqaba ndio mlango wa Riyadhus Salihin. Nini? Ni dawamu ilmi al-abdi. Ibn al-Qayyim alisema rahmatullahi alayhi, dawamu ilmi al-abdi wa tayqinihi biitla'i al-haqqi subhanahu wa ta'ala ala dhahirihi wa batinihi, kwamba wewe saa zote kujua kwamba Mwenyezi Mungu yaona moyo wangu na yaniona dhahiri yangu, nitakayo kuyafanya kwa siri, kwa dhahiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua yote. Wewe umeplani kufanya kitu next week, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua. Na inna Allaha sami'un liqawlika, ujue utakachokukisema yuakisikia. Muttali'un ala amalika, yuangalia kila unachokifanya kila wakati. Na mtu madhambi makubwa kwenye makubwa ni yale utakayoyafanya kwa siri, hakuna anayeniona. Wewe huwa umemwogopa mwanadamu, ukiona kwamba uko peke yako, wewe umemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto mdogo akiingia kama waangalia mambo machafu na nini, ubabaike, lakini Mwenyezi Mungu kukuona kwako hata si chochote wewe. Alisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, na leo maradhi kama hayo yameenea, matelevision, masimu, malaptop, manini. Wewe umeona mtoto wako yuko nyumbani kwako, kumbe yuko New York, kumbe yuko France, kumbe yuko wapi, wengine mpaka mauchi, wengine afanya mambo machafu. Wewe umeona maskini alhamdulillah yuko kwenye rumu yake, lakini uchafu umeingia mpaka ndani ya marumu. Kisimu tu hichi ni sababu ya wingi kwenda motoni. Wengi watakitumia ni kama kisu chenye kukata kwa mahali mbili, hapa chakata na huku pia chakata. Kuna wanaotumia kama sasa hivi vile naitumia kutolea darsa, insha Allah tatakabalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sasa hivi kuna mtu yaangalia machafu na yeye pia atapata malipo yake. Malaika wanaangalia, wanamwangalia kila kitu. Allah yamwangalia na kila kitu anachokifanya, atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Mulk alisema kuna malipo makubwa sana kwa wale watu kwenye siri hawamaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa peke yako humaasi Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Ajrun kabir ni nini? Ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa peke yao, unapokuwa unaona hakuna ananiona. Na Mwenyezi Mungu alitukumbusha, alisema wa asirru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Mpaka kiko ndani ya moyo wako wewe tayari anakijua.
Intention mbaya tu umefanya kwamba mimi kesho nikiamka napanga, nimepangana na mwanamke fulani, nimepanga na fulani, nitakwenda kufanya zina. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala yajua, hata hujazungumza. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala asema yauma tubla sarair, zile siri zote zitakuja kuwekwa dhahir. Zile uchafu ambao ulikuwa uona ukiufanya hakuna anayekuona, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kuna watu Waislamu hutoka nchi za Kiislamu za Kiarabu, Arabuni na wapi na wengine, kuenda nchi za wazungu, wakawa wanalewa, wanafanya zinaa, wafanye machafu, wakirudi alhamdulillah, ndevu vizuri, kanzu nzuri, alhamdulillah, yeye mtu wa kwanza msikitini. Wengine mabuibui na manini kila kitu, wakiingia kwenye ndege wakishamaliza tu watoke na maskati na mablauzi na manini nini, ile hijabu itiwe kwenye mfuko, waende wafanye machafu wafanye, akirudi mimi nitatubia. Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ukiwa hukurudi kwenye njia ya uchafu umekwenda, kuna mtu amekwenda kwenda haji, kufanya umra, kumtembelea Mtume, wewe ukwenda mahali kumasi Mwenyezi Mungu, kunywa pombe, kufanya machafu na yote, nia yako ukapanga, ukasevu pesa zako, ukabuku hoteli zako na zote, kufanya nini? Kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ya kuangalia malaika waandika kila kitu, na hujui hata nusu saa huko mbeleni utaishi ama huishi. Lakini mwanadamu si mwenye kutaka kujua. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema kwenye suratul Baqara, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, basi mujue muraqaba, anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu, mutahadhari sana, Mwenyezi Mungu yajua mpaka ndani ya moyo wako. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Hadithi ya kwanza kwenye babu al-muraqaba, hadithi tano inshallah tutazidaria haraka haraka kuchunga wakati. Ya kwanza ni siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza masuala. Alipomuuliza anil islami wal imani wal ihsan, alimuuliza Uislamu nini, kutaka kuwafundisha imani nini na al-ihsan. Al-ihsan ndio daraja ambayo mtu akifika umepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Al-ihsan ni nini? An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, wa muabudu Mwenyezi Mungu kama huyo hapa mimi namuona, nitafanya vipi machafu na huyo hapa namuona mimi? Ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, yukuona saa zote. Ndio yule kijana alikwenda kwa Sayyidina Ibrahim ibn Adham, kiwa sikukosea, akaambia mimi niko tayari kuacha mambo yote lakini zinaa siwezi. Akamwambia hakuna shida, maji unayokunywa ama pumzi unazozivuta ni za Mwenyezi Mungu, tafuta zingine. Unasema nitapata wapi riziki? Ukitaka kufanya machafu hayo utakana nguvu. Riziki unazozitumia ni za Mwenyezi Mungu, tafuta zingine. Sema nitazipata wapi na kila kitu cha Mwenyezi Mungu? Ambaye ni vipi utamaasi kutumia riziki zake na umaasi? Akaambia basi nitakupa ruhusa ufanye machafu hayo, tafuta mahali ujifiche ambao Mwenyezi Mungu hakuoni. Akaambia nitaweza kujificha wapi na kila mahali yeye niona? Ambia huoni haya wewe, Mungu yakuangalia hivi waenda wafanya machafu hayo. Ndio yule hapa ilisemekana hapa hivi karibu kuna mwanamke maskini, mamake mgonjwa, anaumwa maumivu, akamwambia nenda nitafutie na mimi dawa painkillers, sina pesa. Akawa ye mwenyewe hana pesa, akaenda pharmacy kuomba, akamwambia nimsaidie mamangu na yeye dawa, maskini yalia usiku mzima yalia, nipe na mimi painkiller. Akamwambia wewe una haja na mimi pia nina haja, nimalizie haja yangu na mimi nitakumalizia yako. Yule pharmacist, mimi pia nina haja, nimalizie haja yangu na mimi. Nikamwambia haja yako nini? Nataka uje hapa, kuna rumu nyuma hapo, nimalizie haja yangu na mimi nitakupa zile dawa unazitaka.
Maskini akawa mwanamke ni mcha Mungu, akamwambia afadhali niziachilie mbali kumasi Mwenyezi Mungu, asipoe mamangu. Akaenda akarejea nyumbani kumwona mamake, asikitika, yualia yualia. Akaenda tena akamwambia, haya, niko tayari, nipe zile dawa. Akamwambia basi twende nyuma. Akaingia na yeye kwa rumu, akamwambia lakini sharti yangu ni moja tu, hakikisha umefunga kila mahali, mtu yote asituone. Akafunga madirisha, akafunga milango, kila kitu. Akamwambia mbona lakini Mwenyezi Mungu yatuona, tunataka kufanya haya machafu, mbona mlango wa Mungu kuufinika na yeye asituone? Huoni haya yatuangalia sisi tufanye haya machafu? Akasema astaghfirullah alazim atubu ilayh, chukua hizi dawa mpatie mamako, na mimi Mwenyezi Mungu pia alisamehe. Naam, ayuha alahbabu fillah, almuraqaba ni kwamba ni moja kwenye jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Raqib na Al-Alim, yajua kila kitu unachokifanya, As-Sami' yasikia, Al-Basir, mwenye kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ayuha alahbabu fillah, hadithi ya pili na aya kabla ya hapo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko na wewe mahali popote huko. Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Ujue ukitaka kufanya machafu ujue basi yeye, nyinyi kama ni wawili, watatu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakuwa na moyo gani? Shetani akutake kukutelezesha uende motoni na nini. Ujue Mwenyezi Mungu yakuangalia hivi, huoni haya. Atakuuliza, ewe mja wangu, umenidharau kiasi hicho wewe, kwamba watu wote akikuona wajali, mimi kukuona hujali, si chochote kwako. Aja'altani ahwana an-nadhirina ilaik, umenidharau kwamba mimi nikikuona si chochote. Watu lakini hata mtoto akikuona tu afanya machafu ukimbie na manini. Hadithi nyingine ya alahbabu fillah ni ambayo ilipokewa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma, alisema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt. Hizi hadithi tukizitumia kwa huyu mwaka mpya ujao, muraqaba, kwamba tukijifanya kujilazimisha kwamba Mwenyezi Mungu huyo aniona dhahiri yangu na batin, mambo yangu yote yalopita namwomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini sasa najua lazima nimwogope Mwenyezi Mungu mahali popote nilipo. Kisa nilikitoa kabla kwamba moja mzungu yatoa habari kwamba mimi alisema nimeingia kwenye ndege, nilitoka nchi ya Kiislamu, kwamba watu kwenye ndege alhamdulillah, wanawake wanaume wamewekwa kando, wanawake kando, wanaume makanzu, wanawake mabuibui. Anasema mimi niko nyuma, nikasema kitu kizuri hichi, watu kuchanganyika, manguo hivi hivi, machafu manini, kila kitu, sema kuwa hivi nzuri. Sasa mimi nikalala, kufika safari ndege yaenda uzunguni, kufika kule nasema nikiamka naona zile kanzu zote zimefunguliwa funguliwa, yale mabuibui na mahijabu yametiwa mifukoni, wenye maskati wenye manini. Najisema niko kwenye ndege ile ile ama ni nini, ama nilikuwa nikiota mimi. Ittaqillaha haithuma kunt, mwogope Mwenyezi Mungu mahali popote. Amerika yuko, England yuko, South Africa yuko, ukiwa peke yako yuko na wewe, ukiwa na watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko na wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii ya muraqaba anasema ittaqillaha haithuma kunt, mahali popote ulipo mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa umeteleza ukafanya mabaya, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Umefanya mabaya, basi haraka haraka rejea kwenye njia sawa, fuatilia na tauba ya nini, fanya mambo mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia yale mabaya kwa rahma yake na mapenzi yake. Ukifanya jambo zuri moja walipwa mara 10, baya ni moja kwa moja, sio? Alisema, lakini tusifanye kama yule jamaa. Kuna moja imamu amemwona yuaenda mahali, yuaiba chakula, yuamletea maskini kumlisha, yuaenda yuaiba, yuaja kumlisha. Imamu akimwangalia baadhi ya wakati akamwambia, wewe kijana njoo, wafanya nini?
Akaambia si yule maskini. Akaambia ehe, mimi ninajua naiba ni dhambi, lakini dhambi kila moja ni moja. Mimi nalifanya vizuri, ile 10 nikikatiwa moja nitabakia na ngapi? 9. Mimi 9 niko sawa, akate Mwenyezi Mungu hiyo moja, mimi napata thawabu mimi. Tusiwe hivyo. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali isipokuwa kile kizuri, halalan tayyiban mubarakan. Hadithi ya tatu insha Allah. Ya kwanza alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt. Wallahi, ukichukua kwa huyu mwaka ujao ukaitia hadithi kama hii ni kwenye maisha yako, utaendelea vizuri na kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, peponi. Ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ishi na watu kwa tabia njema. Hakuna kitu kizito juu ya mizani siku ya Kiyama kama tabia nzuri. Ishi na watu kwa tabia nzuri. Hadithi ya tatu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamfundisha Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akaambia ya ghulam, ewe kijana, alikuwa kijana mdogo, inni uallimuka kalimat, na kufundisha mambo, zingatia. Ihfadhillah yahfadhak. Akaambia, manake wanazuoni wanasema i'rafillah, i'raf hududihi waqif indaha, ujue mipaka ya Mwenyezi Mungu usiyavuke. Yahfadhuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Yadulluka ala kulli khairin, ukiwa wewe wajihifadhi na machafu, basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha kila njia ya kheri. Wayuqarribuka ilayhi, atakukurubisha kwake yeye, atakupenda. Wayahdika ilayhi, atakuongoza njia ambayo itakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an ta'mala bi ta'atihi, utakachokufanya itakuwa wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihfadhillah yahfadhuk. Akaambia wa idha sa'alta fas'alillah, ukiwa na haja kimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka kusaidiwa usaidizi wowote mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, watu wote wakakusanyika kutaka kunufaisha kidogo tu hawawezi, na wakakutana wote wakataka kukudhuru kidogo tu hawawezi. Akaambia rufi'atil aqlamu, zile aqdar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalamu zishaandika kila kitu na karatasi ishakauka. Hadithi ya nne insha Allah kuuchunga wakati ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu yazungumzia kuhusu madhambi. Mwaka uliopita tumefanya mengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Na alisema kwenye madhambi, qala, alikuwa aliwaambia watu innakum, Sayyidina Anas alikuwa mtu mzima mzee, masahaba amekufa wengi na nini, akawa ni mtu mzima, akakutana na watu wengi, akawaambia innakum lata'maluna a'malan, nyinyi mwafanya mambo, hiya adaq fi a'yunikum, kwenu nyinyi si chochote, ni kama nzi tu hivi. Sema mtu mbaya madhambi yaona kama nzi tu aende hivi. Mtu mzuri mcha Mungu yaona zile dhambi lake ni kama jabali liko tayari kumwangukia. Alisema na sisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunna na'adwa ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min almubiqat. Haya madhambi ambayo nyinyi mwayadharau mwaona madogo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam madhambi kama haya tulikuwa tunahesabu madhambi yenye kuangamiza watu. Leo mwaona madhambi madogo madogo hata si chochote. Leo watu wafanya machafu haya na yale, subhanallah, watu hata wajale wana si chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turehemu. Hadithi ya tano, angalia kwenye kutaka kufanya machafu na madhambi, ujue Mwenyezi Mungu yachukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi.
Na huona wivu. Inna Allaha yaghar, yuona wivu. Wa ghairatu Allahi ta'ala, na wivu wa Mwenyezi Mungu, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, kwamba wewe fanya jambo la haramu, yuona wivu, mimi nimempa imani huyu mtu bana, mimi ninampenda, mimi namruzuku, mimi nimemharamishia mambo haya, mbona wafanya nini? Yochukia. Usifanye jambo la chukiwa na Mwenyezi Mungu na wewe ukachukiwa na Mwenyezi Mungu, ukaondoka duniani wachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mahali pamoja tu kwenda motoni, waliyadhu billah. Tujue kwamba ukifanya madhambi na machafu, Mwenyezi Mungu yachukia, yaona wivu kwamba wewe, mimi nakupenda, nimekupa kalima la ilaha illa Allah, wengi nimewanyima, nimekupa wewe, na wewe endelea na machafu yako, uache. Hadithi ya sita ya muhasabatu nafs kwenye babu almuraqaba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alkayisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili sana ni mwenye kujihisabu. Nimesali sala zangu kwa jamaa, nimesali sunna zangu, nimetoa zaka zangu, nimehifadhi ulimi wangu, nakula halali, niko na majirani wangu vizuri. Kama umefanya makosa, omba msamaha, rejea ujirakibishe. Ni leo utaweza kujirakibisha. Kuingia kaburini umebeba mzigo wako na madhambi, huwezi tena kujirakibisha tena, kabla kuwa ni too late, mtu apatilize. Lingine, ayuha alahbabu fillah, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha, opposite ya alkayis. Alajiz huyu yafuata tu nafsi zake, hawa ya nafsi yake, machafu manini. Mwenyezi Mungu atanisamehe, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, niwache mimi bado niko youth, ni mdogo mimi, niwache nikiwa na mimi mtu mzima kama wewe nitatubia. La mwisho insha Allah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Mzuri ya Muislamu mzuri ni kuacha mambo ambayo hamhusu, kutoingilia. Ehe, wasema nini? Yule alisema nini? Umesikia yule? Ehe, kuna mengine, kuna kutaka kujua mambo atayo kuhusu na nini ni si vizuri. Sasa tulisema na uhakikishe rafiki mzuri kwenye mwaka mpya. Mwanzo uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe kwenye madhambi uliyofanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujihisabu nafsi yako vizuri, makosa uliyofanya mwaka uliopita, huyu mwaka ujao usiyafanye. Hakikisha tafuta ujimix na watu wema. Ukiwa ulikuwa na marafiki wabaya, sasa tafuta marafiki wazuri. Ukiwa sala zako ukichelewesha, insha Allah mimi sala zangu mwaka huyu nitazihakikisha. Ikiwa ulikuwa wala dhulmu, wachana nazo na kila kitu, otherwise na rafiki mbaya yupeleka kupeleka pabaya. Kumalizia insha Allah, alikuwa moja amekuwa rafiki na mtu mwingine, yule rafiki ni mbaya. Sasa baadhi ya muda yule rafiki maskini akapata mawaidha kwa mtu, akanyoroka, akawa sawa. Sasa yule rafiki mbaya alisema akasikia kuambiwa mwenye kumfundisha mtu machafu madhambi yake na yeye pia huyapata. Mimi huyu nilimfundisha mimi haya machafu, sasa nitafanya vipi kumleta kwenye njia ya sawa? Alikuwa amefundisha kulewa na kufanya yote. Akamwambia, ndugu yangu, si uache hayo, mimi napata madhambi na wewe endelee kupata. Mi wallahi siwache. Akamwambia mpaka nifike daraja kama yako. Akamwambia daraja gani tena? Na huko alikuwa amelewa, yupatia dawa. Akamwambia, wewe kumbuka siku zile sisi tulikuwa baharini. Jibrili akashuka. Aniambia mimi kwamba wewe daraja wewe uliofika, kitu chochote huyu atakachokukiomba Wewe omba, aliniambia mimi si rafiki yako, wewe omba chochote, lakini huyu amefika daraja, huyu tutapatia mara mbili, kitu chochote wewe omba. Nikamuuliza, wakumbuka wewe? Angalia rafiki mbaya, alimpeleka wapi? Akaambia wakumbuka pale. Nikamuuliza mimi Jibrili, nikiuliza kupatiwa nyumba moja, huyu tutampa mbili. Nikikwambia nipe 100,000, huyu tutampa 200,000. Wakumbuka wewe? Manake mara rafiki mbaya akupeleka pabaya, waanguka wewe hata kutoka na kwa tabu, wamshinda yeye. Akaambia wakumbuka basi wewe. Mimi nikamuuliza, mimi ukinitoboa jito moja, huyo utamtoboa mangapi? Mawili. Akakutoboa yote mawili. Sasa hizi raha na starehe uzioni wewe, huna hata macho wewe, wewe ushatobolewa yote mawili, niwache ni starehe zangu mimi. Ona, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwaka mpya ulioingia au fanye mwaka wa baraka, au fanye mwaka wa khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie amani, tuzidishie neema, atutatulie matatizo ya dunia mzima insha Allah. Umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali popote walipo insha Allah, vijana wetu Mwenyezi Mungu aongoze, wake zetu aongoze, na kila mmoja tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turudishe kwenye ndia ya haki. Matatizo, wenye maradhi na wazee wetu na mashekhe zetu wana maradhi, wengine maspitali, kwa saa hii ambayo Mwenyezi Mungu yatuona, yajua kuna nini moyoni mwetu insha Allah. Mwenyezi Mungu aondolee haraka haraka matatizo kama haya insha Allah Ta'ala. Kwenye matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete rahma, kwenye maradhi alete afya, kwenye wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu mwaka mpya awape kazi insha Allah. Wenye hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume, wenye hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wa khairi, wenye wana watoto ambao wameharibika kwenye mwaka mpya tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anyoroshe watoto wao na sisi atunyoroshe. Fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.